Ndipo Bwana akanifunulia kipindi kimoja, akanionyesha kwamba angalia, watu wengi wengi sana mno wameelekea kwenye njia pana, na hiyo njia pana nikaona kigiant kia demo ambacho kilikuwa kikiwaongoza watu kikiwaita, lakini tulishagawahi kuyasema, yamerudi tena. Acha tuyazungumuze kwa uwazi. Bwana anaweza kukunusuru wewe unayenisikia na kuniona. Ndipo kile kigiant naye ni mpinga Kristo, niliona nakuja na kitu kama hiki. Ndipo nilikuja kuonyeshwa huyo giant ambaye ni mpinga Kristo, ambaye ni mpinga Kristo alikuja na kitu kama na hiki, lakini ilikuwa ni marker. Waingereza wanasema ni maka. Alikuja na kitu kama hiki. Wewe unaweza kukidharau, maana na mimi niliona nikasema sasa hiki kinamaanisha nini? Bwana kanionyesha, unaona hili jicho la hii kalamu ilikuwa ni markeri. Unaona huyu ambaye amekuja na hii markeri au maka, hii jicho ya maka au ya kalamu ndiyo inakwenda kufanya kazi. Anafanya hivi kwa mkono wa mtu chui, na mara nikaona 663 zimeaparetre kwa yule mtu. Wengi walipuuzia, wengi sana walipuuzia, wengi waliona kama vile ni fashion, lakini kuna wale wamoja wao, baadhi yao waliogopa. Baada ya kuogopa, walipoona wameikamata kama vile kawaida, wengine wakaanza kujibeba wao wenyewe. Niliona kabisa wengine walianza kujibeba wao wenyewe kwa yule ambaye alikuwa na ile kalamu, kwamba kwa kurahisisha maisha, kwa kurahisisha mambo, naomba tu unidunge, maana haiumi sana. Sasa tumeona korona ilikuja. Nini tuliona wapendwa? Mavakse, mashindano. Ndiyo hii ambayo Bwana aliwahi kunionesha kwamba ni kakitu kadogo watu wakadharau, lakini kana madhara makubwa ya kuangamiza maisha. Lakini Bwana kanionesha kuna yule ambao wamemdunga ile markeri, zikaja 6-2, lakini ya mwisho ikashindikana. Huyu mtu niliona ana neema kubwa, alipewa neema kubwa mno mno. Bwana Yesu atusaidie sana. Yawezekana hizi mavaccine zenyewe zimepita, Bwana anaweza kutunusuru nazo, ambazo zinakuja nyuma. Uwe makini mwana wa Mungu, zisije zikakubana. Watafanya chini juu. Eti Bwana asingalifupiza huo muda wa machungu na mateso, asingalionekana hata mteule, hata mtakatifu mmoja asingalionekana. Lakini Bwana akaamua kwamba atazifupiza zile siku za mateso. Bwana tusaidie sana na Bwana tunusuru. Mara moja nikaja kuonyeshwa kwamba huyu mpinga Kristo tayari ameshaingia kwa ulimwengu, naye yuko nafanya kazi tayari. Unaweza kusema huyu mama anakuja kutuogopesha, huyu mama anakuja sasa kututia boga. Hapana, hapana, siko na papasa. Haya maneno niliyaambiwa na nikayaona wazi wazi, na mengine ambayo sitaruhusiwa kuyazungumza kwa kipindi hiki, ninayachunga kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya siri ya kazi ya Mungu. Lakini ambayo nimeruhusiwa ni sherti ni yaimbe na kuyatangaza. Alafu Bwana kanionyesha ni wachache sana ambao watanyakuliwa. Hakika na kushuhudia kama mtu niliyeyaona. Lakini sikutii uoga. Usipojiandaa utabaki. Ukijiandaa kikweli, kiukweli, kikamilifu, na kuambia utanusurika.
Hata kama wataleta hizo mavaccine, hata kama wataleta mitindo yao mingine ya ajabu ajabu, Bwana atakunusuru, Bwana atakuokoa. Uwe na hofu ya kumuogopa Mungu. Ndiyo maana Biblia inatuambia ya kwamba tusizihofu dalili, lakini tuzivae silaha. Nayo silaha ni huyu Roho Mtakatifu. Ndiye Bwana ametuambia kwamba tumkaribishe maishani mwetu. Bwana tusaidie sana. Ndipo nilikuja kuonyeshwa mwanaume mrefu mrefu sana ambaye hawezi kusimama kwa nyumba akaenea kwenye dari ya nyumba. Mrefu sana, mrefu kabisa. Alikuwa na kanzu nyeupe. Ndipo nikaona amekuja, ametoka ngambo ya roundabout. Alafu akaja anawa okota wamoja wamoja ambao wangali wanasalia. Walikuwa wadogo sana, wadogo wachache, lakini wengi walikuwa wameshaipokea ile namba ya 66. Mara nikaja kuona strategy ambayo yule mpinga Kristo alileta. Akaleta kuonyesha watu kama hakuna shida, hakuna tatizo, akijua kama yeyote ambaye atakuwa amekwisha kupokea hiyo namba, ufalme hauingii. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atutie nguvu. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Maana katika hiyo ziki wengi watatamani kwamba wayaokoe maisha yao na kumbe njo kuyapoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo nikaja kuona yule ambaye alikuwa amevaa manguo meupe akakuja akaniambia, angalia, nimewakuta wachache sana, shetani amebeba wengi sana, kwenye njia pana kumeenda watu wengi sana. Angalia, mimi nimepata wadogo, na hawa wadogo nitakwenda na hawa hawa ambao nimekutana wako tayari. Nikasema subiri kidogo niwaite na wale wapendwa. Nikaona ni muda mchache ambao tumepewa. Ndipo nikaanza kulalamika, jamani, jamani, njoni, njoni, huyo ni mjumbe wa shetani, huyo ni shetani, eko na wapeleka kwenye njia pana, mtaenda kuangamia. Watu wengine wakaniangalia, wakanipuuzia, wakasema achana na huyo. Nikaita kwa sauti kubwa ndefu. Wamoja wakakengeuka, wakasema yawezekana mambo ambayo huyu mama yuko naongea, anajua vyenye anaongea, labda alishamuona mwenyewe yuko anakuja kutukamata. Njoo nikamwambia, angalia, huyu mwanaume ndio anakuja kutuokoa, njoo anakuja kuba, acheni na kufuata huyo, ataenda kuwaangamiza. Lakini nikaona barabara kubwa imejaa watu mpaka wanasongana kwa ile barabara kubwa. Wamoja wamoja alienda na wachagua makartie, ma area, anaenda anawachagua chagua, walikuwa ni wanasalia wadogo, wengine walishajiendea kule. Mara nikaona yule mpinga Kristo anarahisisha sasa kwa wale wengine ambao wanataka sasa kwamba wayaokoe maisha yao, kwamba wasipatwe na hayo maziki, hayo mateso. Ndipo nikaona analeta kwa kuregeza sasa kazi yake. Nikaona anasema kwamba wenyewe watakuwa wanapita kwenye mugari, wako ndani ya gari, wako wanaenda barabarani, muwadunge tu kidogo kidogo, muwadunge tu kidogo kidogo. Yani akidunga tu piu na sita sita inapita na aparetre. Wakaenda uko tu unatembeza gari, wanakusimamisha, wanakuambia tu fanya hivi, chwa, banadundika ile, wanagonga tu ile nani, wanasema haiumi, haina shida yoyote tu. Na watu wengi wakaipokea kwenye gari. Akasema hata wenyewe wako kwenye baiskeli na wenyewe wanatembea kwa miguu, hakikisheni wote wamepata hiyo namba. Lakini hakukuwa na kuambia kwamba ni namba mbaya. Mara nikaja kuona yule mtu mrefu sana akaniambia piga tena parapanda. Nikasema, lakini akaniambia stop, muda unaishi, naenda na hawa ambao wamekubali. Nikaona wachache walitoka kwa lile kundi. Nikaja kumuona ndugu mmoja Ambaye yuko kwa nchi ya Afrika. Nilishangaa Mungu gisi alinipatia hiyo image. Nikaja kumuona ndugu aliye Afrika, alikuwa anatumikia Mungu naye, nikamwona mwalile kundi ambalo wanafuata ule mpinga Kristo. Bwana kaniambia, si unaona yule alinitumikia, lakini alishafungwa masikio na hizi mbinu za huyu mwovu. Mpazie sauti. Nikamwambia ndugu, acha kwenda kule. Akaniangalia, akanipuuzia, akasema ah. Akapita naenda. Hivyo tu. Akapita naenda. Jamani, nikaambiwa kwamba huyo anapotea. Anapotea milele. Nikasema Mungu wangu, sasa itakuwaje? Huyu ndugu mbona na nilimuita nikamwita, ona huyu njoo iko nakuya kutusaidia. Wale wadogo wakakuja na pale, na kwa wale wenyewe alikuwa alisha okota okota kwenye maarea alikuwa nao. Siwezi kupambanua namna alikuwa na wabeba wote, lakini niliona alikuwa anakuja na waokota okota mahali wamebakia huko, anaenda na wakokota wote na waleta pale. Sasa nikaona amefika, imefika muda, akasema naenda na hawa tu ambao wamekubali, achana na hao wengi, acha wapotee. Mara nikaona unyakuo unafika. Jamani, ni laana kwa wale watakaobakia, ni laana kubwa kuachwa wakati wa parapanda, ni laana kubwa kutokumlaki Bwana hewani, ni laana kuikosa mbingu, ni laana kukosa ufalme wa Mungu.